When you fight with the prophetic ministry, you fight with the destiny of people. We know that the fake prophetic ministry, zipo. It is true, it's not right to sell handkerchief, to sell this, to sell the anointing things. It's not what? True. Praise God. But you cannot destroy the prophetic ministry in the wind. You are destroying the life of people. There are many things the devil is doing to the people of God. So it takes a prophetic eyes to see the plan of what? Of devil. I told one thing my daughter there about the situation she was facing. I said, what I see, relax, God is making a way.
Shalom kanisa. Kuna mkaka yeye alikuwa anasema kwamba atanioa. Lakini dadi siku aliona picha aliniambia huyu mtu sio wa kwako, unatakiwa break up naye. Yaani vyote anavyokupa ukitoka kwake, yani utapata zaidi, you deserve more than that. Nikamwambia dadi, huyu kaka lakini hajanikosea na anafanya mambo mengi sana ku prove his love to me. Akasema mimi nimesema, nilikuwa tangia mwaka jana. Hasa tangia dadi amesema hivyo nikawa nasali, nikasema kwani ni nini nisichokijua juu ya huyu mtu? Mbona mimi mpeleleza vya kutosha? Ikabidi nianze kusali. Yaani nilikuwa kabisa hadi nalia. Sasa ilifikia kipindi kila ninaposali Ijumaa nikija, nikagundua yule mtu si mnywaji ila yani ni cha pombe. Yaani ile alikuwa anasema anakunywa for luxury, sio kweli, anaweza akanywa akalala baa, unaenda unamrudisha, anakuambia Neema I'm sorry.
Baada ya prophecy kutoka kusema hiyo kitu, ukaanza kuprove.
Yeah. Nikaanza kuprove. Ikafikia kipindi nikasema kila nikisali nakuja kugundua tabia ambazo yani mpaka namuogopa Mungu, nasema ina maana ningekubali tu kuolewa naye, haya ningeyaona baadaye. Hasa yule mtu he was paying a rent for me, he was paying school bus for mtoto wangu English medium. Dadi akaniambia Neema, huyo anazuia vingi. Nikawashirikisha baadhi ya wadada wa hapa, nikawa nasali. Sasa pale kodi imefika mwisho. Dadi ananiambia usikubali ukaendelea yani kuconnect naye. Mimi namwambia dadi kwamba sawa na degree lakini sina kazi. Unaniambia huyo mtu nimwache ghafla, then things will be alright. Hapa Dar sina ndugu, kwetu ni Mwanza. Mbona yani sielewi? Basi niambie. Dadi aongee, ananiambia tu everything will be alright, lakini jua unapokuwepo naye unazuia mibaraka. Yaani sio rahisi. Mwenye nyumba ananiambia anataka nyumba yake. Yule kaka ananiambiaje, Neema, toa maamuzi nikakutafutia nyumba nyingine tuwe pamoja. Nikamwambia sikiliza, usinilipie kodi, wewe kajilipie tu mwenyewe, mimi naenda wapi sijui. Jamani, naomba mnielewe, sio rahisi. Yaani sina hata senti, afu namwambia mtu mwenye pesa wewe nenda, afu rohoni nasema huyu Mungu wa Nabii Sanga, haki ya Mungu sijui nitarudi Mwanza, lakini nasali kwa sababu yani sioni channel. My old brothers wananiambia huko Dar es Salaam, Neema rudi huku. Nikamwambia dadi, sasa hata huyu Mungu nitamkosa. Dadi anasema neno langu halikuwahi kupotea, usikubali kulipiwa kodi. Hata
Unasikia alivyosema? Amesema dadi akamwambia neno lake hajaidi nini? Bala Prophet Sanga. Fight whatever you fight, we speak, we speak. Yani nitakwenda, yani utahangaika bure. Pray, niite muongo, sema unavyoweza. But it's going to there. Ipo tumo.
Basi nikawa nakaa na sali namwambia Mungu basi hata huko nilikopeleka vyeti nipokee simu, yani nione kuna hela inakuja, kwa sababu kwenye hali ya kawaida mimi nina vitu vingi kidogo, yani siwezi nikakaa hata chumba kimoja. Dadi wala aniambii sijui utakuja huko, yani ananiambia tu wewe kataa kataa. Basi yule kaka akaniambia Neema, umerukwa na akili hivi, unajua hapa siku zimeisha. Nikamwambia nimesema hivi, wewe haikuhusu kama narudi Mwanza, sijui naenda wapi. Nimesema hivi usinilipie, yani wewe niache hapa hapa nimekaa, Mungu anajua. Sasa pia nasema vile, nikajikuta leo inaniambia nisali. Yaani sala nilokuwa nasali namwambia sasa Mungu, siku zimeisha, amebaki masaa kadhaa. Kweli mimi naona Dar es Salaam naiacha hivi hivi.
Kwa sababu sioni neema yoyote ile, lakini kwa kuwa umesema nisikubali, mimi sawa. Hata pili na sali, huwezi amini. Nikasema hivi kweli kaka zangu wanakaa mbali. Hapa Dar es Salaam wamebaki tu kaka Kasika. Yaani ile nasema vile, yani kama kuna roho ikasimama pale pale. Mimi naishi Tabata, huyo kakaangu naye anakaa Tabata. Cha ajabu sasa, kila siku naongeaga naye, naenda kwake, sikuwahi kuwaza, yani nilikuwa na mcrush kana kwamba sina ndugu. Nilipomtaja tu pale, ni kama Mungu akaniambia, hebu mpigie kaka yako umwambie, yani usitumie yale zile njia za kisichana za panya. Nikamwambia kaka, mimi bwana sitaki, yani huyu mtu asinilipie, Wasukuma unajua afate process, yani sitaki kumilikiwa before hata hiyo marriage. Akasema ah, ni wazo zuri, yani vinavyoongea huku nyumba yangu ni kubwa, chukua vitu njoo kwangu. Yani
The God we are serving here, come on, is a living God. Praise God, hallelujah.
nilipata mshtuko, nikamwambia kaka unasemaje? Akasema ni vinavyoongea, inuka, sema ni shingapi, yani beba mtoto wewe. Huyo kaka tena umwambie sitaki nimuone, sijui anakudisturb kwa pesa zake, sijui ni nini, usukumani anapajua. Basi nilipofanya vile kweli, ile inaitwa Kilikuu, nikawapigia wakaja, I took my things. Sasa ile ni vitu vinatokea, unajua huyo kakaangu tunaga ile connection. Nikajua kabisa huyu ni Mungu. Yaani ilikuwa imebakia masaa mwenye nyumba anataka nyumba yake. Yule kaka anarudi ananiambia, sasa unaenda wapi? Unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa kaka. Yaani hivi ulivyo Neema kweli unatakiwa umiliki vya kwako. Nikamwambia sikiliza. Mimi nabii wangu aliniambia everything will be okay. Kazi nitapata, nitaishi kaka, kwa heri.
Clap a hand to Jesus. Oh. Oh my God, oh my God. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Alikataa. My dear, you know, when I speak you leave this man, it's not for me. For your own good. Yes, there. See.
Mimi ikabidi niinuke tu, kwa sababu kuvumilia nimeshindwa. Kwa jina naitwa Zakaria, mimi profession yangu ni dereva. Ila nakumbuka dada aliniambia kama yule dada linafanana. Aliniambia hivi, wewe dada unaomtaka Mwanza sio sahihi. Mimi nikawa mbishi kwa kweli, niongee tu kweli. Siku ya kwanza nikakubali, nikaenda nikamwambia bwana wewe sio sahihi. Akasema ah, kwa nini hao manabii wa uongo? Tusijaribu kila roho, na mimi twende sehemu watatu, twende sehemu nyingine. Akapigia watumishi wake kama 10 hivi. Sasa kila ninapokaa
Yaani watumishi 10 kufight na neno la Prophet Sanga.
kila mtumishi ananipigia simu ananiambia hivi, wewe wao watumishi wa uongo nani kasema? Au akusema usimu kasema hamna. Sasa siku hiyo natoka Dar naenda Dodoma, nikapaki gari, ananipigia simu. Akasema wewe unadanganywa hao watu sio. Nikasema hapana. Mimi nikachukua zile brochure zangu zote nikaziweka mbele. Ndio maana leo nimeshangilia dada amesema Scania. Maana nilipoteseka sana, nilipokataa kusikia ushauri wa dada. Baadaye nikajifikiria nikasema kwa nini sasa mimi nayumba mara watumishi hao? Mara sijawahi kuombewa, nishawahi kuombewa. Mtumishi kaja sikioni anafanya pa mpaka sikio nataka kupasuka. Sasa kama watumishi gani? Mbona dada atuombei hivi? Sasa huku mimi naenda wapi? Mara naambiwa mimi nitoe 100,000 ya vitabu, kati 5 club tunatoa bure. Nikasema sasa hivi vitu gani vinaenda? Nikafikiria nikasema hapana, mimi narudi tu kwangu kule kule. Maana tokea siku moja nilipokuja hapa nilikuwa na amani sana. Umeona? Nilikuwa na amani sana. Sasa nilipokuwa naendelea yule dada kisirisiri, vitu vile vilistaki. Kazi iliisha. Nikaenda kujaribu sehemu nyingine interview.
Hapo kwa Prophet umesema nimeshaachana naye lakini huko unaenda kisirisiri.
Nikawa nasema siendi kule. Alinizuia kuja kanisani, akasema usiende wewe. Na mimi kweli nikawa naogopa siji. Umeona?
Nyinyi wadada nyinyi. Continue.
Umeona? Nikapeleka barua sehemu nyingine, tajiri kaniita kabisa akasema njoo asubuhi uondoke na gari. Sasa tumepanga mimi na yeye kwa sababu alikuwa rudi Mwanza alikuja. Kwa hiyo nikategemea nipate hela nimpe nauli na pocket money arudi. Ile kazi ikafutika. Tajiri akabadilisha mawazo akasema hapana, wewe subiri gari nyingine. Nikaendelea kuteseka kabisa, nirudi tena kazini kwangu kule. Nikabidi bosi nimwambie bwana nilikuwa naumwa, naongea tena uongo. Nilikuwa naumwa, akasema wewe mtoro kazini huji. Alipokuja yeye hata kazi si wazi tena, yani mimi ni baby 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 baby. Lakini namshukuru Mungu amenitoa kule. Kwa hiyo sasa baadaye nilikaa nikarudi kazini nikapokelewa, bosi akasema subiri gari yako. Sasa yule jamaa anachukua gari yangu hataki kurudisha tena gari, kaing'ang'ania.
Nikasema hapa sasa narudi kule kwenye chumba cha toba na rehema. Nikaja nikalala kule. Siku ya kwanza, Jumapili ya kwanza dada hapa alikuwa anafundisha swala la Mtakatifu. Nikaja, ulikuwa hupo ndani. Nitamani sana uwepo. Kwa sababu siku ya kwanza narudi nikasema da, hapa ngoja dada awepo. Lakini dada akafundisha nikamuelewa. Ikaja tena siku Jumapili nyingine ikawa ya kung'oa magugu ya maombi. Tukang'oa sana. Alafu ikaja tena ile ya msamaha na zawadi, nikachukua t-shirt nikaenda nayo ofisini. Bosi sasa akaniambia, sasa huyu jamaa mchawi, mtu wa Tanga alichukua gari yako utafanyeje? Mimi nikamwambia hivi, bosi, Hesabu 23:23 nasema hivi, hakuna uganga wala uchawi. Kwa hiyo hapa mimi najua kabisa Mungu atanirudishia kazi yangu. Basi kwa nakuja hapa kuomba toba na rehema. Mungu akaanza kufungua sasa mlango. Yule jamaa anamwambia bwana, mimi namsalimia yeye anisalimie. Akaambia usinisababishe niende Tanga, nitakuharibu. Yeye Muislamu. Nikamwambia sawa, kama uniharibu kwa nini? Mbona mimi sina makosa na wewe? Akasema wewe usinisababishe nipate dhambi. Mimi swala tano bwana, angalia hii gari usinifuate fuate. Haya. Mimi nikasema Mungu wewe unajua. Basi Jumapili nyingine nikaja nikaomba toba, nikaomba toba siku ya mwisho sasa ukaniambia wewe Mungu anakupenda. Ukaongea kote baadaye ukanionyesha wewe Mungu anakupenda, nikasikia amani sasa. Siku ninaoenda yule jamaa ile gari funguo akazipoteza. Yaani kama Roho Mtakatifu akazichukua. Sasa hataki kuzirudisha hata kwa bosi, kamchenjia bosi anasema nitakupiga panga. Anamwambia bosi bwana wewe ananipa kazi. Baadaye sasa ile funguo zikapotea, alafu yule jamaa alokota akazirudisha kwa bosi. Bosi akasema funguo zako hizi hapa. Zimerudi. Tukapanda gari moja akanipa lift nikarudi hadi nyumbani. Kesho yake bado kuniambia vile vile, nikachukua brochure zangu zote ambazo niliziweka pembeni kwanza. Nikazibeba sasa, nikasema hizi sasa hizi ndio ukombozi kumbe hizi. Nimeziacha bure. Nikazichukua nikazibeba kwenye begi nikaenda nazo hadi kwenye gari. Nikafika kwenye gari pale, sio gari bado alikuwa hajanikabidhi. Nikachukua moja nikaipiga pale kwenye tairi pale, nikawa naomba. Tena nikaomba maombi yote kwenye brochure kwa nyuma yale. Nikaomba, akaniambia wewe unafanya nini hapo? Nilipomaliza kuomba akasisimka, wewe unafanya nini hapo? Nikamwambia mimi nilikuwa naomba. Hebu toka bana hapa kwenye gari yangu, sina nini. Sasa sawa, mimi ngoja nishamaliza maombi, nikarudi tena. Sasa nikasema mbona bosi haongei chochote? Kwamba gari irudishwe haongei chochote au anamuogopa? Basi nikasema ngoja nitulie kwa sababu ulitufundisha neno kwamba tusifanye haraka kufanya hasira. Maana ukifanya hasira mpumbavu. Nikasema mimi sitaki kuwa mpumbavu, ngoja nitulie. Nikavumilia. Ile funguo imerudishwa. Bosi akasema sasa umerudishiwa funguo yako, sasa utafanyaje? Lakini angalia huu mchanga hapa hamna bosi. Sababu ile niliyokuambia hakuna uchawi wala uganga. Kweli funguo nimerudishiwa, kesho yake hizi hapa. Na gari nimepewa hii hapa funguo.
Na ule mwanamke kaenda wapi?
Mwanamke tayari nishaachana, nishaondoka huko kwa Mwanza, anasema hivi, umerudi kauli katika kanisa lako? Nikamwambia yeye nimerudi kwa nguvu zote na siwezi kutoka tena tena. Maana leo ni kocha anajua mwenyewe.
Baby, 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 baby. Baby hatari. Usiombe kushikiliwa. Na nini? Na baby ambaye yupo kazini. Atakushikilia. Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.